Misitu ya mikoko inapatikana katika ukanda wa pwani kwenye nchi za tropic. Duniani inakadiriwa uwepo wa zaidi ya hekari milioni 13,700,000, ikiwemo aina ya jamii mbalimbali za miti ya mikoko.
Rasilimali ya mikoko ni rasilimali muhimu sana, na sio kwa inapatikana kila pahala tu. Rasilimali hii zaidi inapatikana kwenye maeneo ya tropics duniani. Hapa kwetu zipo zaidi ya aina 10 Tanzania, including Zanzibar. Kwa hivyo takriban tuna hekta 16,488 za mikandaa au mikoko Zanzibar. Kati ya hizo 11,214 ziko Pemba na 5,274 zipo katika kisiwa cha Unguja.
Misitu hii ina umuhimu mkubwa kiuchumi, kijamii na kimazingira.
Na ni muhimu kwa sababu inapatikana baina ya ardhi ya juu na ya pwani, na imekaa hapo kwa malengo maalum. Moja ya malengo yake ni kwa ajili ya udhibiti wa mmomonyoko wa udongo wakati wa mvua. Kwa hivyo kuwepo kwa mikoko pale kunatunza mambo yote yanotoka ardhi ya juu kwa ajili ya kwenda kuharibu rasilimali za baharini. Lakini pia katika suala hilo hilo, misitu ya mikoko ni mazalio ya aina nyingi za samaki. Samaki wachanga wachanga wote, ili kabla hawajaza vishindo vya baharini, wanajihifadhi huko kwa wachanga. Lakini pia ndege aina nyingi tu, jamii za kaa makazi yao ni hayo. Na hivyo vitu vyote vilivyovieleza ni muhimu kwa uchumi wetu, kwa uchumi wa watu wa pwani.
Katika miaka karibuni kumeripotiwa uharibifu mkubwa unaotokana na shughuli za kibinadamu.
Wanavyosema wataalamu kwamba 2004 ilivyotokea ile tsunami, maeneo mengi yaliyokatwa ile mikoko ambayo ndio barrier inakuja katika land na sea imeharibiwa. Sasa kukawa kuna ile, kwa sababu tunavyosema ni mikoko ni kama ni windbreak au inazuia upepo, inazuia mafuriko mengine yasije huku katika ardhi. Sasa ibakia katika ocean kama inafanya kama buffer zone baina ya sea na ardhi na land. Lakini sasa kama yale yalivyokuwa imekatwa imeharibiwa, ndio ikatokea sana ule wimbi likaja zaidi likaharibu, na kule kulikuwa na hifadhi ya mikoko ya maharibiko yalikuwa sio mingi sana.
Serikali mbalimbali duniani kwa kushirikiana na taasisi za kimataifa na kitaifa kwa pamoja zimekuwa zikifanya juhudi katika kusaidia kurekebisha hali pamoja na kuleta ustawi wa mifumo hiyo ya kiekolojia. Miongoni mwa hatua hizo ni pamoja kutayarisha miongozo ya namna ya kurejeshea misitu hiyo na kuimarisha ustawi wa bioanuwai utakaoleta tija inayotarajiwa. Video hii fupi iliyotayarishwa katika visiwa vya Zanzibar ni tafsiri ya mwongozo ambao unapendekezwa kufuatwa na jamii kurejeshea ustawi wa misitu hiyo ya mikoko kwenye maeneo mbalimbali. Jamii zinapaswa kuamka na kuchukua hatua ili kufanikisha jambo hili. Hata hivyo, mafanikio hayawezi kupatikana mara moja bila kufuata utaratibu mzuri utakaojumuisha mambo yafuatayo. Kuunda timu maalum itakayoongoza kutoa maelekezo ndani ya jamii husika ili iweze kushiriki kikamilifu kwenye zoezi hilo.
Yupo Kisemeni, anatufaa.
Halo jamani, vipi Kisemeni kapita?
Haya, kapita huyo, hana wasiwasi.
Amepita. Kwanza yeye mwenyewe amekubali hilo,
Umelikubali, tuko pamoja.
basi tuko pamoja.
Inafuatia kushirikisha wadau mbalimbali wahusika wa usimamizi na uendelezaji wa misitu hiyo.
Kama jumuiya zisizo za kiserikali tunaungana na kikosi kazi hiki, tunaungana na, mimi naliita kama hii ni jumuiya au tuseme hili ni kama kongamano.
Mimi ni kama afande,
Katika eneo letu hili, na ambaye mwananchi yote atakayekamatwa katika eneo hili, basi sheria itafuata mkondo wake.
Jambo jingine ni kufanya tathmini ya hali ilivyo, ikiwemo kufanya upimaji na kukusanya taarifa mbalimbali zinazohitajika kufanikisha jambo hilo. Kitaifa, aina hii ya misitu ina nafasi kubwa na mchango wake, ndiyo maana serikali imewekea sera, kanuni na sheria kwa ajili ya kuimarisha uhifadhi na udhibiti na kuepusha kuendelea kwa uharibifu utaopoteza haiba ya misitu hii na viumbe vyake.
Katika hasa idara ya misitu kuna sheria ambazo tunazifuata hapa zaidi, nyingi tunazozitumia ni sheria ya misitu ya namba 10 ya mwaka 96 imetaja kwamba tunahifadhi all trees na kuprotect na kuconserve including mangrove, ambao pia nayo mangrove tumeiweka katika sheria kwamba pia nayo inahifadhiwa. Ni hii nimo katika kuwa ni protected areas, mangrove zote nimehifadhiwa. Lakini pia katika idara ya misitu tunatumia sheria namba 3 ya 2015, sheria ya mazingira, ambayo ina vifungu ambayo inasema kuhifadhi biodiversity au bioanuwai zote.
Kuandaa mpango wa kurudishia misitu hiyo kupitia vikao vya kijamii.
Kwa hiyo tuwasikilize wana mazingira watakayoyatoa, tuulize maswali ili tupate kufanikiwa na kuendelea na kutunza mazingira.
Suala jingine ni kukubaliana kama kuna haja ya kupanda au kuachia eneo lijirejeshe wenyewe kwa uangalizi na ufuatiliaji maalum.
Hawa wachimba dawa wameng'oa ng'oa mikoko hapa, kwa hivyo tunataka tuimarishe tena hapa. Je, tutapanda au madamu tumedhibiti eneo letu itakuwa vipi? Hebu tupeni ushauri.
Tupande, tupande,
Mimi nahisi bora mazali tunalilinda hii inaweza ikajirejea hii mikoko.
si bora kupanda?
Mimi nahisi bora hivyo, lakini ndo kila mmoja na wazo lake.
Hebu tutoeni mawazo yaliokuwa ya uhakika, kwa sababu sehemu yote tumedhibiti wenyewe.
Mimi nahisi hamna haja ya kupanda kwa sababu naona uotaji wake wa asili umo unaweza akajirejea na maji yapo wakati anaingia na kutoka.
Sawa sawa. Kwa hivyo tumekubaliana uotaji wetu wa asili huu, mikoko yetu itajirejea kwa kuota wenyewe, madamu eneo letu tumelimiliki, tunalilinda wenyewe. Kwa hivyo itaota mikoko.
Sawa sawa.
Tujitahidi kuilinda tu sisi wenyewe.
Ikiwa jamii imekubaliana kupanda, ni vyema kutambua na kufuata utaratibu mzuri wa ukusanyaji wa mbegu, ikiwemo mbegu bora, aina ya miti inayohitajika kulingana na tabaka husika, pamoja na sehemu na wakati mzuri wa upatikanaji wa mbegu hii.
Lakini tusipande kwa mistari kama vile mashamba yetu ya nini ya mahindi au mashamba yale ya misitu ya kiserikali ya mivinje na mikeshia au mikaratusi, wala tusipande aina moja tu. Nadhani faida mnazijua kwa nini tukapanda aina moja pahala. Ukipanda aina moja pahala, akitokezea maradhi ile miti aina ile yote inaweza ikafa. Lakini ukipanda aina mbili, pengine huu utaugua, kiraramba pengine hakiugui, kitakuwa kinaendelea. Alafu vile vile chengine cha kuzingatia ni kwamba tunapanda wapi, aina gani. Mkoko wenyewe Mungu alivyouweka, tunaanzia juu kule Bamkwe. Tunashuka mpaka kwenye maji kule kwenye mlilana. Hapa kati pana mfumo mwenyewe Mungu kautengeneza. Kule juu tuna viraramba, au sio? Juu kabisa huko. Alafu hapa kati ndio huu msambwija huu. Kina magondi, kina nani mchu, kina umeona. Alafu kule baharini kutizama kule tuna nani? Mlilana. Mlilana yeye ndo anaitizama bahari. Haya, kama tunavyoona hapa kuna aina tatu za mikoko hapa. Kuna mfinzi, kuna kandaa na kuna mkoko magondi. Hii ni mikoko inayoota kwenye zoni ya katikati. Hapa ni zoni ya mwanzo ambao ni kwa mti huu mchu. Kwa hivyo hapa pahala pa mchanga hauwezi kuja, na athari yake itakuwa ni hivi hivi, haikui mikubwa hivi. Hapa itazaa, itatoa maua, mbegu zitanini hapa na urefu ndio utakuwa hivi hivi. Kwa hivyo hii hasara kubwa, kwa sababu kama tukiutizama mkandaa Au kwa kule bara tunaita simba uranga. Huu ni mti wa kujengea na majengo yake ni marefu sana. Unaweza kufika hata mita 20, 25. Kwa hivyo kuwa hivi ni hasara.
Jambo jingine muhimu sana ni kufanya matayarisho ya upatikanaji wa mbegu na kuandaa utaratibu wa kupanda.
Kuna, kama mnavyojua, kuna aina 10 za mikoko hapa Zanzibar. Zile aina za mikoko zilizopo basi zina tabia zake ambazo nyingine zinaweza zikafanana na nyingine zikawa hazikufanana. Cha muhimu ni kuweza kujua aina ipi ya mkoko ina sifa zipi, ambazo hizo tutazipata kwa wazoefu wa kupanda mikoko na wataalamu wetu.
Hatua nyingine ni kukubaliana kama kuna haja ya kuanzisha kitalu kwa ajili ya kukuzia mbegu na miche au vinginevyo.
Kwa hiyo uhitaji wa kuwa na kitalu cha miti ya mikoko pia unatokana na sababu mbalimbali. Sio lazima kila panapopandwa miti ya mikoko lazima kuwe na kitalu. Naweza nikaziweka katika makundi matatu makuu. Ya kwanza ni kwamba eneo ambalo limeharibika halina miti mikubwa, hiyo miti mama ambayo inaweza kuzalisha mbegu za kutosha. Sababu nyingine, kama aina ya mti wa mkoko inayokusudiwa kupandwa haipatikani kiurahisi katika eneo hilo. Na sababu ya tatu ni uhitaji wa kuwa na mbegu au miche ya kupanda muda wote wa mwaka. Naweza tukawa na aina mbili au tatu za vitalu. Moja ni kitalu ambacho kitakuwa sehemu ya wazi tu ambayo wahusika wanaweza kuandaa hapo na kupanda hizo mbegu katika matuta. Aina nyingine ni sehemu ambayo viriba vinaweza kutumika, na viriba hivi mara nyingi tunatumia viriba vya plastiki, lakini pia kutokana na gharama au kupunguza gharama za uanzishaji wa kitalu, wakati mwingine tunashauri kutumia malighafi zinazopatikana maeneo husika asili. Aina nyingine ni kutengeneza kitalu katika sehemu ambayo iko karibu kabisa na bahari ambako maji yanafika. Kwa hiyo ile miche inapandwa tu.
Baada ya hatua zote hizo, ni busara kuwepo na ufuatiliaji wa mara kwa mara, ikiwemo upimaji wa ukuaji wa misitu hiyo, uendelevu wake, ushiriki wa jamii, pamoja na kutoa taarifa kwa jamii na wadau wengine.
Miongozo hiyo ni vizuri sana ikatumika katika maeneo yetu kwa kufuata taratibu ambazo zimependekezwa katika hiyo miongozo na kuacha ile dhana ya kufikiri kwamba urejeshwaji wa misitu ya mikoko ni swala tu la kwenda msituni na kuchukua mbegu na kuzipanda kisha kuondoka na kufikiri kwamba tayari tumekwisha rejesha. Ukirudi baada ya miezi miwili mitatu huzikuti zile mbegu.
Tukapata kupata elimu ya muhimu misitu. Kwa hiyo hapa tukaanza sisi kuhifadhi hii misitu. Sisi tumeanza hapa toka 1999 kuhifadhi misitu. Ilikuwa sehemu majangwa iko pamoja pamoja, tunapo Kichuguu hapa hapana, hapa ipo. Lakini tukaanza kuirejesha mikoko ile, kupanda miti aina mbalimbali, na kuanza muda huo tunaanza kuilinda na kuhifadhi. Na kwa kweli sasa hivi mnajionea hali ya mikoko kwa ilivyo hivi. Mto huu umejirejea mzuri, samaki wamo, ndege wa aina mbalimbali, hata miti imo ya kabila chungu nzima ndani yake. Elimu ya umuhimu wa misitu wengi bado hajaenea. Na hii tungeomba wataalamu wa mashirika mbalimbali yanayohusiana na uhifadhi ya miti basi kuleta elimu hii ya uhifadhi ya mikoko na miti mingineyo. Changamoto ziliomo huku, miti watu bado wanakata na tunafanya ulinzi doria mara nyingi sana mpaka usiku. Kwa hiyo changamoto zilizopo, nawaomba wananchi waifahamu kwa hii sio kwa ajili yetu, kwa ajili ya jamii nzima katika nchi yetu, lakini mpaka na ulimwengu mzima inafanya kazi hii mikoko. Kwa hiyo nawaomba wananchi tukubaliane nao, watusaidie kutunza huu msitu.